Akiwa ni mchezaji pekee katika ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani kufikisha points 2357 akiwapiku wakongwe kama Kareem Abdul-Jabbar, Michael Jordan pamoja na Kobe Bryant. Katika hatua ya Conference Finals Playoff, LeBron James kwa mara nyingine tena ameweza kuipeperusha bendera ya timu yake ya Cleveland Cavaliers kuibuka na ushindi dhidi ya wakongwe wa ligi ya NBA. Hapa nawazungumzia Boston Celtics. Vikapu 47 at a single game. Oh my God, my brother LeBron James, what a points, what a player at what a time. Jana ametuthibitishia live kabisa kwamba yeye kweli ni Kings, kwa kuisaidia timu yake kwa mara nyingine tena kuibuka na ushindi wa pili mfululizo katika series ya game 7. Hivyo Cleveland Cavaliers wamepata ushindi wa game 2 huku Boston Celtics wakiwa na ushindi wa game 2. Sasa je, katika game tatu zilizobakia ni Cleveland Cavaliers au Boston Celtics ndo wataweza kuingia katika hatua ya fainali kukutana na mbabe mwingine kutoka katika zone ya Western ambaye kule tuna wakali kama Golden State Warriors pamoja na Houston Rockets, ambapo wanatarajiwa kupiga game Jumatano alfajiri ambapo watakamilisha game 4 na kubakia game 3. So kila upande Eastern Conference wamebakiza game 3 huku Western Conference wakicheza game ya Jumatano alfajiri nao pia watakuwa wamebakisha game 3. Hivyo mpaka kufikisha game 7 tutakuwa tushawajua wakali ni watu gani kutoka Eastern na wakali wengine kutoka Western watakuwa kukutana katika fainali ya NBA. E bwana, katika habari nyingine ambazo nataka kushare na wewe siku ya leo ni hii inayohusu kiungo mshambuliaji kutoka klabu ya AC Roma pamoja na taifa la Belgium. Hapa nazungumzia Radja Nainggolan. E bwana, Radja Nainggolan baada ya kukatwa katika kikosi cha Belgium kinachoenda kushiriki michuano ya World Cup au kombe la dunia nchini Russia 2018, mshikaji amesema wapi, kwani shingapi bwana? Isiwe kesi wanangu, mimi na cut off. Mimi natoka kwenye timu yenu na waachieni, mimi nabaki shabiki tu. E bwana, Radja Nainggolan ameweza kuandika essay au ujumbe mrefu sana unaoonyesha kwamba kuumia na kitendo cha kocha Roberto Martinez kumkata na kuto kumweka katika kikosi cha Belgium au Belgiji kinachoenda kushiriki michuano ya kombe la dunia nchini Russia. Jamaa ameamua kuachana kabisa na timu ya taifa ya Ubelgiji. E bwana, ili kuendelea kupata habari kede kede kutoka Bongo5 zinazohusu michezo, burudani pamoja na siasa, hakikisha una download application yako ya Bongo5 katika simu yako ili uendelee kujionea vitu vingi vingi kila siku kukicha. Jina langu ni RJ kutoka Bongo5.